Na mtazamaji, kufuatia mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha eneo la Tharaka Nithi, hali imekuwa tata kwa baadhi ya wakazi. Zaidi ya familia 20 zimelazimika kuhama makwao kufuatia mvua kubwa.
Makumi ya familia zimelazimika kuyahama makazi yao katika kijiji cha Nkondi, kaunti ya Tharaka Nithi, kufuatia mafuriko, huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha katika maeneo mengi ya nchi. Nyumba nyingi zimesombwa na mafuriko, hali inayolazimu familia za eneo hilo kuhamia maeneo ya juu kwa kuhofia hali kuwa mbaya zaidi.
Maji imeingia kwa nyumba ikaharibu vitu vyote, imeingia usiku, hata usiku hatukulala. Nikaamuka nikakuta ni maji kwa nyumba, hata vitanda vyote viko kwa maji. Nikapiga nduru, "Wuu! Kujani munisaidie, nimepotea na maji." Alafu jirani wakakuja wakanisaidia.
Hapa Irimba hii ndio mara ya pili maji kufurika kwa manyumba, na si kitu ya mchezo. Hii maji inaendelea kuzidi kila siku kila siku. Sasa.
Inatukula chakula hakuna, nyumba vyoo zote ni maji, hata watoto watanguka kwa vyoo.
Kuna maji imefurika kutoka kwa mfereji na mito mingine. Hii area ya Irimba, Karou ni kama imeshikana na iko chini kidogo. Maji imefurika.
Baadhi ya familia zilihamishwa hadi katika shule ya mtaa kupata makazi ya kujistiri, huku wengine wakitafuta hifadhi kwa jamaa zao. Wanawake walio na watoto wadogo wana wakati mgumu zaidi kukaa katika mazingira hayo. Mafuriko hayo pia yaliharibu mashamba. Kuna hofu ya kuzuka kwa magonjwa kutokana na hali duni ya usafi. Familia hizo zinatoa wito kwa wahisani kuwasaidia kwa vyakula na blanketi ili kuwastiri kwa muda.